Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumtembelea mzee wangu, Mzee Msisili. Nadhani kwa watu ambao wanamuona hapa, nadhani wanamkumbuka sana. Miaka hiyo mimi tangia niko mdogo sana mpaka nakuwa naangalia filamu zake. Mzee, shikamoo.
Marhaba bwana, habari gani zaidi?
Vipi hali?
Habari salama tu.
Mzima lakini za masiku.
Mimi mzima kabisa wa afya. Masiku salama zako wewe, familia, shughuli zako.
Namshukuru Mungu. Namshukuru.
Amina.
Hebu nipe siri ya mafanikio yangu mzee wangu. Sisi vijana tunakuwa, lakini mimi nazeeka, we bado umri ule ule. Hebu nipe siri ya mafanikio yako.
Mafanikio kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana mafanikio makubwa ni uhai.
Ndio.
Ukilala salama, ukiamka salama, huna ugonjwa, shughuli zako zinakwenda ndogo ndogo, basi kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Shughuli zangu zinaenda vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu yani.
Hivi kuachana na jina la mzee Msisili, jina lako halisia kabisa ni lipi?
Mimi jina langu halisia kabisa naitwa Fadhili Rajabu Msisili, lakini hasa Fadhili Msisili. Ile
Mara nyingi watu ambao wanatumia majina ya mababu zao wana baraka fulani hivi.
inawezekana, maana majina kama hii, kwa mfano kama mimi jina langu hili si nimejipa mwenyewe, au sio kwa sababu ya sana, hapana.
Inawezekana.
Hili ni jina tu limenivaa.
Lakini ni mzee Msisili ni jina kama kwako lina baraka fulani.
Naam, nashukuru lina baraka fulani.
Historia ndogo ya mzee mwenyewe, mzee Msisili mwenyewe, mwenye jina lake, historia yake fupi, ni mtu wa namna gani?
Mimi sikumuona, nimeambiwa, maana huyu mzee Msisili ni baba babu yangu. Babake mzazi ndo anaitwa Msisili Ngoleni, ni mzee wa Kizigua, akiishi huko Kibindu Tuliani, unaona. Lakini nasikia alikuwa mndewa, yani mfalme fulani, yani alikuwa na nafasi yake katika kitongoji ninavyosikia. Lakini sasa alikuwa anatoka huko anakuja Uzaramoni huku mpaka akapata mwanamke huku Uzaramoni. Sasa kwa bahati mbaya alipotoka huku kwenda tena kaiangalia familia yake kule Tanga, basi kwenye mto Ruvu ule mamba akaja akamchukua akamla mpaka kichwa, ina maana hakuzikwa, ameliwa na mamba. Mzee Msisili ameliwa na mamba. Sasa imepita miaka mingi, mwanawe mwenyewe kibwana huyo babu yangu mimi jina hilo alikumpata, baba yangu mimi mzazi mzee Nasoro alikumpata, lakini matokeo yake mimi nikaumwa sana, ndo nikalipata jina la Msisili.
Lakini kama ni baraka hivi fulani ambayo imefunguka kwako.
Naam.
Mimi nimekujua kama mzee Msisili.
Naam.
Hongera sana mzee wangu. Kwa miaka sasa hivi una miaka mingapi?
Kama 67 68, bado umri unaenda.
Bado umri unaenda. Na mbio unakimbia kilomita 20 30.
Mimi nafanya mazoezi hapo Songazi, nakimbia na nacheza mpira na watoto. Watoto wale wa chini kabisa miaka 10, 10, 12 nacheza nao mpira.
Ni mpira unapenda au ni mazoezi tu?
Mpira mimi napenda, mimi Yanga.
Yani.
Mi mwananchi bwana.
Ndio maana uzee.
Ndio maana
Unanawiri kila siku kwa raha na furaha ya timu yenu.
kuna wili natunzwa na mke wangu kwa kweli. Mke wangu mimi hanikeri, hanipi maudhi. Kama vile nimemuoa jana.
Na umedumu naye kwa muda gani?
Mwaka wa 25.
Miaka 20.
Yes,
Siri ya mafanikio ya kudumu na mwanamke ndani ya miaka 25 ni ipi haswa?
kuvumiliana. Mimi namvumilia yeye na yeye ananivumilia mimi. Tukigombana tunayamalizia ndani, hatuyatoi hadharani. Hiyo ndo siri ya mafanikio ya ndoa.
Na katika maisha yako yote, ukuaji wako mpaka sasa hivi ulipo, jumla ulishaoa wanawake wangapi?
Mimi mke wangu huyu wa pili, mke wangu wa kwanza nilimuoa miaka ya 76, 76 mwezi wa 4, ambaye huyu alinitafutia baba yangu mimi mzee Nasoro. Kenda kamtoa kijijini, kamlipia mahali yeye, mimi nimeletewa tu pale. Wakati huo nafanya mazoezi pale Mburahati, timu moja inaitwa Danger Hunters Duma. Nilikuwa pale nafanya mazoezi, narudi nakuta mke tayari yupo nyumbani.
Kashaenda nyumbani.
Kamuoa, kila kitu mimi sina gharama, kanambia bwana mke huyu kula kula kwangu kila kitu, kitanda hiki tandiko ni kagharamia baba. Baadaye basi tukaishiishi, Hii mambo ya sanaa, ndio maana nikasema sanaa naye inataka uvumilivu. Mke wangu mimi naenda kwenye sanaa, kumbe ilikuwa namkera sana. Basi akanipa, alikuwa hapendi, akaniomba ruhusa ya kindoa, nikamruhusu kindoa.
Alikuwa hapendi. Sasa kindoa ni nini tena hii?
Ruhusa ya kindoa kwamba mwanamke anamkwambia bwana, nipe talaka yangu, anaomba ruhusa, na ukishampa tayari umemruhusu kindoa, talaka si mke wangu.
Ijakulia ngumu sana kumpa talaka mwanamke ambaye umempenda.
Ilikuwa ngumu kwa muda, maana mimi na tabia kata mti panda mti. Nilishamtafuta huyu mwanamke.
Kumbe anakwambia kwamba uwezi kunibabaisha, ninaye mwingine, punguzo la roho yangu.
Kipindi hicho anafanya hivyo, mimi tayari nishafanya mipango ya mke mwingine.
Ina maana kuna zile dalili ambazo ulikuwa unaziona.
Kuna dalili nilikuwa naziona. Sasa siwezi nikaongea mengi kwenye chombo cha habari kama hiki, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Sasa unajua mzigo wa blanketi unapojitwisha kichwani ukiwa na mzito unautua. Siwezi kubeba mzigo wa matofali wa misumari wakati mimi nimenyoa kipara, itanichoma. Kwa hiyo nilipoona mambo magumu, basi nikaendeleza kuweka msisitizo kwenye ili jiko mpya, lile la zamani nikaliacha.
Najua we kama msanii unakutana na wanawake wengi sana, wengi wengi sana. Nipe tofauti kati ya wanawake wote uliokutana nao na mke wako ambaye uko naye sasa hivi ndani.
Mimi mke wangu kwanza nampenda sana. Wapo wengi wazuri sana, lakini hawafanani tabia na mke wangu. Unajua sisi wasanii tuna mambo mengi sana, lakini mke wangu mimi anayavumilia yale mambo, ananishauri. Nashukuru Mwenyezi Mungu, hata leo mimi nikifa, watoto zangu wote wamepata urithi tayari. Alhamdulillah, ndani ya ndoa yake nimepata mafanikio, nimejenga nyumba vyumba 8, nyumba vyumba 6, na hii niliokuwepo hivi sasa na kiwanja ulichokiona hapo mbele ndani ya ndoa hii. Kwa kweli kwa furaha yangu na kuangalia ubinadamu, na hii iwe mfano kwa sisi wanamume wote, hata vijana, kuangalia sana kina mama, maana kina mama na wao wanatutegemea sisi. Nyumba hii unayoona yote nimemwandikisha mke wangu, mali yake.
Yeye. Watu wengine wanasema ukiona mwanaume ameandikisha nyumba kwa mwanamke kuna chochote kitu kafanyiwa hapo.
Hapana, sijalogwa. Mimi nataka kuambia Tanzania kwamba mimi sijalogwa, bali msingi wake wa mawazo na jinsi anavyonilea, hii nimempa kama zawadi.
Na jumla sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Watatu. Wote jumla.
Jumla wote watatu.
Nikajua mzee wangu utakuwa na watoto hata 6 hivi 7.
Hapana, na mtoto wangu wa kwanza ndio hiyo ndoa yangu ya kwanza. Ni naye anakwenda kwenye uzee sasa hivi, ni mtu mzima. Wote wanafuata na wawili, mmoja kazaliwa 78, mwingine kazaliwa mwaka 80. Kwa mke wangu huyu ambaye naye miaka 25 kanipatia watoto wawili, lakini mmoja amefariki, mmoja bado ninaye, 2002 walikuwa mapacha. Msisili amefariki tayari, Makelo jina nilishampa mtu. Na Solo bado yuko hai, na yeye amemaliza sekondari, nimempeleka gereji miaka 3, sasa hivi kapata ajira, kuna kampuni moja huko Vitinari ya Wahindi, anafanya kazi huko, ni mechanic sasa hivi.
Na kuna labda ulitamanigi ku mtoto wako hata mmoja aweze kufanya kazi ambayo ulikuwa unaifanya wewe ya uigizaji?
Nimejitahidi sana kwa Nasoro lakini imeshindikana. Nilikuwa nakwenda naye mpaka location, nakwenda naye location, namfundisha, lakini sio kipaji chake. Maana toka utoto yeye alikuwa anapenda sana kuendesha endesha magari, kutengeneza magari, maboksi maboksi anachana haya Nikaona huyu mekenika, maana mtoto mwangalie toka udogo pale pale. Sasa mimi kwa nilivyoona hivyo nikaona hata huyu nisimpeleke mbali sana, huyu namrudisha pale pale kwenye umekenika, na kweli kafaulu. Hivi sasa anafanya kazi kwa Wahindi huko, kuna malori fulani anakwenda nje, yakirudi anafanywa service. Sasa mafundi na miongoni mwa mtoto wangu.
Yako. Sanaa imekufanyia nini hasa katika maisha yako?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Sanaa kwanza imenitembeza. Nchi hii nimeitembea yote.
Nchi ya Tanzania, mikoa yake mpaka vijiji,
Nchi ya Tanzania sana
kwa sababu ya sanaa.
kwa sababu ya sanaa. Nimesoma mengi, imenielimisha vitu vingi sana, hata upeo wa kuongea. Ina maana sanaa imenikutanisha mpaka na baadhi ya viongozi wa nchi, naongea nao. Imenipa upeo hata wa kichwa changu kuongea na watu aina yote naongea naye. Sanaa imenipa umaarufu. Hapa nilipo mimi, hata nikienda Maturubai kituo cha polisi pale, patatokea polisi mmoja lazima atanijua, Msisili vipi bwana, una shida gani? Sanaa imenizuia mimi hata nisifanye maovu, maana nikifanya maovu mimi nakimbilia wapi? Nitakokwenda kujificha mimi wapi? Inafikia mahala mimi nitakwenda mwenyewe polisi, jamani, mimi nimefanya kitendo fulani, lakini imenizuia vitu hivyo sifanyi kwa sababu ya sanaa. Sanaa imenigea maisha hata ya kula. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nakula nachotaka. Imenifikisha mbali kwa kweli, siwezi kusema mengi sana, maana hiki ni chombo cha habari, inakuwa kama na wasimanga wenzangu ambao hawajafika kwangu, lakini hivi sasa namiliki wapangaji 14 kwa ajili ya sanaa. Naam, alhamdulillah. Shida yangu hapa sasa hivi kwa kuwa miguu sina hapa inaniumauma, basi nataka niombe misaada mle ninamofanya kazi wanitafutie kigari kidogo dogo.
Kigari fulani hivi kidogo kidogo ya kuzeekea nacho.
Ya ST.
Hicho mimi najua hata mafuta hakiwezi kukumaliza sana.
Akinimalizi hicho kitanisaidia nikitaka kwenda kunywa kahawa, basi naweka pale, maana nimefika na kipaki na kunywa kahawa narudi. Nikitaka kwenda kwenye tawi langu la Yanga au nikitaka kwenda Azam hapo Azam hapo kwenda kuangalia mpira, basi nachukua kigari changu naingia mle, yani kinaniongezea kidogo umaarufu. Baada ya kuchanganyika na watu kwenye madaladala, sasa niko peke yangu.
Na ni kitu gani ambacho kilishawahi kukutokea kwenye maisha yako ukasema ukaijutia sana, ukasema najuta kuwa msanii?
Mimi mpaka hapa nilipofika sijakutwa na janga lolote la sanaa. Labda kuna watu wengine wanaweza kwenda kufanya kazi kwake, basi bwana, mimi nitakulipa, alafu akakukimbia akakuacha gesti pale, ukaanza kuhangaika tena kupiga simu nyumbani, jamani nitumieni nauli na nini na nini. Labda hayo madogo madogo tu ndo lakini makubwa kabisa bado haijanipata kwa kweli. Naam, maana
Kuna watu wanasema usanii au maarufu ni mzigo wa dhambi. Hii sentence kwako unaitafsiri vipi?
ni kweli usanii au umaarufu unaweza ukawa mzigo wa dhambi. Dhambi inaingia wapi? Dhambi inakuja kuingia tu pale wale wapenzi wako wanaokuangalia au jamii inakupokea, wengine wanakupokea kwa kukutamani wewe. Dhambi inaingia kwenye matamanio. Unaweza ukakaa hapa, lakini wanawake wengine hapa wake za watu wakakupenda na wewe ukatembea nao, sio dhambi ha? Hapo ndo penye kazi kubwa sana. Sanaa unaweza ukakaa ukaanza kujibu watu ovyo na kujiona we mtu mwingine sana na nini, sababu utakuwa unafahamika mpaka na watu fulani fulani wakubwa hivi. Yani unaitumia ile sanaa kwa kiburi.
Kwa tunaamini kwamba umaarufu unamfanya mtu kuwa kiburi.
Ndio umaarufu unamfanya mtu kuwa kiburi, unasahau ulikotoka, unaangalia pale ulipo. Wasanii wengi wana kiburi sana. Si unaona mimi mtu mzima hapa, anaweza akatokea kijana mdogo tu, tena penginepo hajapata ustaa muda mrefu, na kipindi hicho yeye yuko chini, alikuwa mimi mwenyewe namsaidia kazi, nafanya bwana na kazi yangu, lakini baadaye kapata ustaa pale, basi tayari hata mimi anaweza kanidharau, Msiri nani bwana, Msiri hivi hana chochote, mtu wa kawaida tu pekupeku yule. Akaanza kusema maneno. Kwanza mimi nasikitika jambo moja mwana, umenikumbusha kitu kimoja. Wasanii nawaomba kitu kimoja, wale wanayetutoa basi tuwape shukrani zao, maanake hatuwape hela wale. Shukrani zao ni kuwapa dua kwa Mwenyezi Mungu waendelee, maana huwezi kutoka bila kutolewa. Sasa wale madirekta wetu, wale walimu wetu waliotutoa mpaka tunajulikana, basi na sisi tuwape shukrani wale, tusiwasemee vibaya. Mimi namshukuru sana Musa Banzi.
Director huyo.
Naam, Musa Banzi Mbwaduke namshukuru sana. Kipindi ananifundisha sanaa, yeye anasoma sekondari mpaka anamaliza, mimi bado niko kwake, mpaka anaoa, mimi niko kwake, akapata watoto, mimi niko kwake, mpaka watoto zake wamepata suna, mimi ndo ninampelekea watu wa kuwapa suna wale watoto wake wawili, Idi na Idirisa. Hatujavunjiana heshima mimi na Banzi mpaka leo. Namthamini na mheshimu, kanipa maisha. Basi mimi naambia tu wasanii wenzangu, wale walimu zetu waliotutoa au madirekta wetu, tuwape heshima zao, tusiwatukane, maana bila wao ufiki kwenye ustaa wa kujulikana na mtu. Jamani, tusimsifu anayekimbia.
Sifu na anayekukimbiza.
Basi huwezi kukimbia bila kukimbizwa. Sasa huyu anayetukimbiza ndio wale madirekta wetu. Jamani, tusiwatukane, tusiwasemee vibaya, tuwaheshimu. Tutafika mbali. Wasanii wengi wanalanika kwa sababu wanawadharau walimu wao. Tuache hizo tabia.
Ukiangalia sanaa ya sasa hivi, wengi kuwauliza wasanii wa sasa hivi wanasema sanaa imekuwa, sanaa inasonga mbele tofauti na zamani. Kwako wewe unaionaje sanaa kwa sasa hivi, haswa sanaa ya uigizaji? Hii imekuwa inasonga mbele au bado mifumo ni ile ile ambayo unaijua ya zamani?
Kwa wakati tuliokuwa nao na tulikotoka, kwa wakati inaonekana inakuwa, lakini kiutendaji sanaa bado iko chini na inaendelea kudidimia chini.
Kivipi? Hebu niweke wazi hapo kidogo, niwe ngoja nikae kwa kutulia nijue ni vipi nadidimia.
Sanaa ni shule. Shule huwezi kuiendeleza vizuri kichwani mpaka ufundishwe. Sasa hivi madarasa hakuna ya kufundisha sanaa. Sasa hivi madirekta wanachukua watu tu barabarani, bwana, mimi nina sini zangu mbili, kaa hapa. Mtu yule hajapita hata darasani, basi anakaa pale. Huyu muuza sura hawezi kucheza sanaa. Sanaa ina radha, sanaa inaburudisha, sanaa inaelimisha. Hivi vitu huwezi kuvipata bila darasa. Watu wote waliopita darasani, akicheza sana unajua huyu wa darasani ana radha. Tumchukulie kama Lei. Mimi sina mazoea naye sana, labda yeye ananiona tu, lakini mimi sina mazoea naye sana. Kakaa darasani, kina Jimmy Mafufu wamekaa darasani wengi tu, kina wamekaa madarasani, angalia sanaa yao, lakini wamekuja wauza sura na wao wanautafuta umaarufu kwa nguvu, wanaanza kuwakanyaga hawa sasa waliopita darasani, hawajui kuanzia sisi tunaigiza mpaka na madirekta uchwala sasa hivi, samani kwa hiyo uchwala, madirekta bandia
Ni wengi.
ni wengi Na wana maneno mengi sana, wanaizamisha sasa hivi sana. Sanaa sasa hivi na udalali sanaa. Bwana, naomba namba za Msisili. Anaambia siwezi kukupa namba Msisili, kwanza nipe shilingi 10,000. Sio udalali huo? Msisili, kuna mtu anataka afanye kazi na wewe, ana sini zako kama 10, 15, ana 250,000. Yeye kapewa 800,000 kwa yule mwenye kazi. Kazulumu hela ngapi?
Kama 600,000 hivi, 550,000.
Anaifanya kazi na yule anayedhulumu nani kazidi? Sanaa itaendelea hapo? Lakini kwa wakati inaonekana imekuwa, lakini kiutendaji sanaa inazama siku hadi siku. Sanaa imevamiwa na wauza sura, wasanii wanadharauliwa, wauza sura ndo wako mbele. Mi naongea kama mkiniona ndugu zangu nakosea, basi naomba mnisamehe sana, lakini umri wangu umefikia mi kuongea ukweli, siwezi kuongea uongo. Sanaa sasa hivi imezama, hakuna sanaa.
Wewe kama mzee ambaye umepitia mambo mengi, uko kwenye sanaa muda mrefu mpaka sasa hivi uko kwenye sanaa, nini haswa kifanyike imradi sanaa yetu izidi kukua, izidi kusonga mbele, tuwe kama mataifa wenzetu?
Sanaa kilio chake kama unavyoona, maadili. Maadili yamepotea, maadili yamepotea jamani, ndio na sanaa hivyo hivyo. Sanaa tumekeuka miko tayari, watu hawataki kufundishwa, watu dharau, hawana heshima, nidhamu hakuna katika sanaa, dharau, hakuna chochote kinachofanyika sasa hivi, hakuna dawa, hakuna dawa, dawa yake ngumu sana. Je, mimi nataka nikuulize wewe, hivi tukisema kwamba jamani turudishe madarasa watu waanze kujifunza sanaa, watu wataelewa hilo?
Wengi hawataelewa.
Wenzetu wanaicheza mpira wa miguu, akitoka Yanga, akitoka Simba, akitoka Azam, huku kuna makocha wa kizungu na wanajua, lakini wakiitwa timu ya taifa na kule kuna kocha. Kwa nini?
Na kocha anawapangia kabisa.
Na kocha anawapangia, nataka mfumo fulani na wachezi kama anavyotaka kocha. Kwa nini? Sanaa inatakiwa tukae madarasani tujifundishe yenyewe. Unaweza ukajifundisha kwa kuona, unaweza ukafundisha kwa kufundishwa darasani, unaweza ukafundisha. Yani sanaa ina mambo mengi sana sana. Mtu tukaambiwa kaitwa pale, anakaa bwana cheza na nini, anacheza kweli pale, kaonekana ile sinema, na yeye anaenda anatangaza, mimi nimecheza sinema fulani, mimi star bwana. Sinema moja wewe star. Akicheza sinema zake mwaka mzima, basi tayari na yeye anachukua madaftari, na yeye director. Huyo director huyo, hata stori zake anazotunga zinakuwa wasiwasi. Sanaa ipo hapo? Hakuna sanaa. Wasanii na madirekta wapo, lakini wamezidiwa na hawa wasiyejua. Wasiyejua wengi, wanajua wachache. Sio nimejitangaza mimi, Makasema Msisili kaenda pale kasaga watu hapa. Na mimi vile vile miongoni watu wasiyejua, lakini kidogo njaa yangu naiweka mfukoni, simtangazii mtu mabaya.
Haya bwana mzee, hatukuoni kwenye matamthilia mengi sana, sehemu nyingi sana za uigizaji hatukuoni, tofauti na zamani. Ni kwa nini hasa umestop kuigizaji au bado unaendelea? Na kama unaendelea, uko sehemu gani zaidi haswa ambao watu wanatamani kuona ule mzee Msisili, mzee Sisili yule ambaye nilikuwa namjua mimi kweli kweli? Ukimwona mzee Msisili unajua huyu kweli ni mzee Msisili kweli kweli.
Unasikia ndugu yangu, nataka nizungumze vitu viwili. Kuna bahati na kuna kujua. Unaweza ukajua, lakini bahati kama huna, ujuaji wako unabaki nao mwenyewe.
Lakini bahati unaweza kuwa nayo lakini hujui. Sasa hawa ndio wenye nafasi.
Wenye bahati.
Lakini hawajui. Napenda kuambia hivyo tu wasanii wenzangu.
Mzee wangu unaongea sana kwa mafumbo.
Kuna watu wana bahati na director akikamba namtaka fulani bwana, ila hajui. Wanaejua hawana bahati, basi miongoni mwao ndo pamoja na mimi, inawezekana basi tupo nyumbani, na ikitokea bahati basi bwana, mimi namtaka namba za Msisili. Msisili kaacha kuigiza siku hizi. Kaacha kuigiza kabisa. Na wengine wanasema anaumwa sana, inawezekana akafa. Director anahofia huyu mtu anaumwa sana, karibu ya kufa, namchukua wa nini? Anamweka mtu mwingine. Wewe ile bahati sio yako. Sasa ndo niko kwenye bahati, lakini inawezekana najua bahati sina.
Unahisi bado tasnia inakudai chochote?
Mimi mpaka nilipofika hapa, tasnia mimi hainidai fedha, ila tasnia mimi bado inanihitaji wapenzi wangu wapate mambo yangu. Tasnia mimi hainidai fedha hata mmoja, hata director mmoja mpaka leo hii. Lakini tasnia mimi bado inanidai kwa wapenzi wangu, wanataka mimi nifanye kwa kuitumia hiyo tasnia, wapenzi wangu wapate raha. Mimi wapenzi wangu nataka raha. Hapa nimepiga kichawi, hapa nimepiga ufalme, hapa nimepiga ukali, hapa tunagombea vitu mbengele mbengele lile. Mimi naliweza, mimi na kifafa cha kuongea. Sijui ndo nini radha nini.
Kila kitu unacho.
Alhamdulillah. Wenzangu wanajua hivi ninavyoongea, penginepo hata muogo anaweza akaniona akasema hapa chombo hiki.
Ni umefanya movie nyingi sana. Ni movie gani ambayo sasa imekaa sana kwenye kichwa chako unasema hii nilicheza na movie yangu pendwa haswa ambayo naipenda, na huwa mara nyingi sana hata kama mtu ungetaka kumuonesha kazi zangu huwa ni ya kwanza kumuonesha?
Waswahili wanasema tui la kwanza, lakini la pili maji. Odama, Odama, Odama mwanangu, umesikia mchakato uliokuwepo kwa Adumba hivi sasa? Ndiyo baba. Sasa mbona wendi? Nenda mwanangu, we mrembo. Adumba hivi sasa amekufa, kamwacha mwanawe, anatafuta msichana. We mrembo, yeye akiwa mfalme, we utakuwa malikia mwanangu. Mimi maisha yangu atakuwa mazuri. Mimi sitaki baba. Kwa nini hutaki? Odama, Odama mwanangu, Odama. Lo, hiyo naikumbuka na script nyingi sana za Odama. Odama, Adumba ametoka hapa sasa hivi. Anataka nini baba? Naomba tuelewane. Odama, angalia. Adumba anakuja, anataka kuongea na wewe. Usiniangushe mwana.
Tena kweli Odama nimeiangalia ile, na watu wengi sana wamemjua Mzee Msisili mule. Ulitendea haki sana.
Lakini sio sinema yangu ya kwanza hiyo.
Ndio.
Mimi nimeanza kucheza Nsuka.
Odama ilienda sana.
Msuka kaingilale, aye kaingilale, aye msuka kaingila. Tupo pale na kina Chili na nini. Suka. Mnasemaje wanangu?
Bado zimo zile zile za zamani. Mzee anakwambia ng'ombe hazeeki maini.
Tabana kama Mndewa, baadaye ndo nikacheza hiyo Odama. Lakini hizo zote hazikunitoa, imekuja kunitoa Odama. Kwa hiyo tu ila kwanza na pili maji. Naikumbuka sana Odama mpaka script zake ninazo. Baadhi nyingine zimenitoka, lakini nyingine nazo. Mimi mjini sio sana, na ukiona nipo mjini maisha ya kawaida, uswazi. Lakini mimi sana Chaka. Ukinipeleka Chaka umekosea, huwezi kutia mguu. Kwa nchi hii sijaona.
Msisili.
Sio mji huu, kwa nchi hii sijaona. Ukinipiga rubega au ukinipiga nguo za kifalme au ukinipeleka kwenye uchawi utapotea. Utapotea sana. Naongea vizuri kwa point kabisa, najua mchawi ana maneno mengi. Ana maneno ya utaratibu sana. Kwa mfano kama ile nyama ya mwanangu, mimi ninapomwambia Bi Mwenda, baada ya kuua mwanawe tayari tumekula tayari kikao, mimi nikaanza kucheka sana pa. Toka nimeanza kazi hii mpaka leo hii miaka dahari ishapita, sijawahi kula nyama tamu kama ya mwanae Bi Mwenda. Maini matamu ni amenona.
Kuna vitafsida fulani umeviweka. Huo ndo unaitwa usanii.
Unamvuta mtu. Tujitahidi kuvuta watu. Wao wanataka radha. Sasa unacheza sinema huna radha, ndio katika yale mapito ya darasani hujapita. Yes, hujakutana na director mzuri. Lakini hao wanaokuambia ni madirector. Musa Banzi mtu. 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 Basi ni hayo bwana.
Na sasa hivi tutegemee nini haswa mzee wangu? Tutegemee nini haswa kwenye sanaa hii? Kuna jambo gani ambalo umelipanga la kufanya kwenye sanaa yako sasa hivi? Bado uko, pumzi unayo, Mungu amekupa uhai na atazidi kukupa uhai mrefu zaidi. Tutegemee nini haswa? Bado vijana tunahitaji kuona katika jamii, tuone mchango wako, pia uendelee kuinua watu zaidi waweze kuijua sanaa.
Mimi kwa kujipanga kutokana na umri niliokuwa nao huu, nimejipanga kutoa mawazo kwa watu vijana ambayo uko tayari kupewa mawazo. Fanya hili, fanya hili, fanya hili kutoka kichwani mwangu. Hilo nimejipanga kwa hilo. Kama zamani pale Musa Banzi namwambia hapana, hapa tufanye hivi mwanangu, hapa tuimbe nyimbo hii, hapa tufanye hivi, hapa twende hivi, tukafanikiwa. Sasa na ndivyo nilivyojipanga hivi sasa. Kama kutakuwa na mtu yuko tayari kutaka mawazo yangu ya sinema zetu au sanaa yetu ya Tanzania, stori nyingi tunazo. Tuna jando na unyago, tuna migogoro mingi tu, tuna ndoa za kimila, tuna migogoro ya mashamba, tuna migogoro ya ukoo.
Story.
Stori zote zipo hizo. Nataka nikimpata mtu basi hizo zote tunaweza tukafanya. Unajua kuna watoto wengi katika nchi hii wameombwa kwenye miti. Wameombwa. Mke wangu hazai, nimekuja hapa we mzimu, nataka mke wangu apate watoto. Baadaye kweli yule mwanamke siku mbili zile unachimbwa mzizi tu anakunywa na mimba. Mzizi nani, mzimu ule ukaongea, utapata mtoto fulani, lakini akishazaliwa mlete hapa. Mtoto akishazaliwa apelekwe pale. Mtoto anakuwa mkorofi sana, anapelekwa polisi, anarudi, kumbe ni ile mizimu pale mmeikosea. Ipo hivi vitu kama hivyo. Na? Si ndio hivyo, nataka ndo nimejipanga kwa hilo, na nataka tuonyeshe vitu kama hivyo.
Sasa kama mtu akitaka kukupata anakupataje? Labda mawasiliano yako, mtu kupata, bwana mzee Msisili, mimi nataka nifanye kazi na wewe, nakupataje?
Mimi mawasiliano yangu ya simu, kwanza napatikana Mbande Songazi. Ukishafika Mbande mwisho tu, jamani, mimi mgeni wa Msisili umefika kwangu.
Mimi nimefika pale kwenye bodaboda, bodaboda akaniita, kaka vipi? Nikamwambia njoo. Nikamwambia unapajua kwa mzee Msisili? Akamwambia kaa umefika.
Unaona bwana, pale ukiachana na usanii, mimi Yanga Nabishana nao sana wale mabodaboda, lakini usanii nao umekuja kuniongezea sasa, nimekuwa maarufu. Ulikuwa unaongelea nini? Maanake nimeshasahau tayari.
Nakwambia sasa hivi mawasiliano yako.
Mawasiliano yangu ukifika Mbande mwisho, wafahamishe wenye bodaboda pale, jamani, mimi mgeni wa Msisili, lakini namba zangu za simu ni 0784 49 99 60, namba ya Airtel. Namba yangu ya Tigo ni 0654 07 11 09. Fadhili Msisili. Hayo ndio mawasiliano yangu.
Unataka kupata na kupata hapo direct sini.
Akinipigia simu tu, bwana, mimi wewe ndo mzee Msisili? Namwambia naam, ndo mimi Msisili. Nakupataje? Basi tunawekeana appointment, tunakutana, namsikiliza jambo lake
Aya, najua mzee Msisili umefanya nani movie na watu wengi sana wa zamani, wazee wenzako. Vipi mawasiliano yapo na wale watu wote mliokuwa mnafanya movie zamani mpaka leo hii?
sana.
Na uwaga sometimes mnafika mnakaa mnawaza mnasema tunafanya jambo fulani.
Wakuwaza nao bahati mbaya wamekufa. Nilikuwa nakaa na marehemu Kolongo sana, tunaongea, tunafanyaje bwana Msisili, atufanye hili na hili. Kolongo alikuwa mtu wa kujitoa sana, alikuwa na upeo mwingine Kolongo, mwingine alikuwa Jengua. Kwa tunakaa tunabadilishana mawazo, tunafanyaje. Sasa hivi kidogo muogo wapo, naongea nao sio sana. Mimi sijafanya vurugu bado na wazee zangu, bado naelewana nao mpaka leo. Alobaki sasa tunaongea naye ni huyu muogo tu, wengine siwaoni.
Na wale vijana vijana ambao labda mmewakuza kuza nyie, wazee wamepita kwenye mikono yenu.
Wapo, lakini kama unavyofahamu mtu kijana akishapata tena kumkumbuka mzee wake aliyemtoa ni shida. Tulikuwa nao wengi sana, siwataji majina hapa, maana Msisili umenisema sana kwenye chombo cha habari, hapana, ila tulikuwa nao wengi sana. Makuta kapuku kabisa, ndala yake imetoboka, lakini mpaka inafikia mahala benki anamiliki milioni 15, 18, akiba tu, kula kala tayari kashiba, hiyo ipo tu, inamlinda na msingi wake wa kazi anao. Lakini matokeo yake mpaka sasa hivi kupiga simu, makuta wengine watu marofa, wana majumba, wana magari, basi ndio maisha ya ujanja kupata.
Wasanii wengi sasa wangi wanaamini kwamba wasanii wengi sana, waigizaji wengi hawana hela, wengi ni maskini. Ni kweli?
Ni kweli jamani, Watanzania wenzetu, sisi waigizaji hatuna hela, tuna maisha magumu sana. Kwanza hatuna mikataba ya kisasa, tunafanya kazi kienyeji yenyeji tukizamani, tunatumikishwa kazi kwa hela ndogo sana. Jamani, tuna maisha magumu sana wasanii sana. Itokee bahati umepata kazi Uba, labda kwenye tamthilia za jua kali hizi kina Lamata, labda ndo na ile hela ukishaipata, kwa sababu wewe ile hela inakukuta wewe una shida nyingi, una madeni, una nguo, una shati zuri, una viatu, pa kulala ovyo, itakwenda wapi hiyo hela? Siku mbili tatu umerudi pale pale. Jamani, tuna maisha magumu sana. Tukitaka kuwakopa mtukopeshe, ndugu zangu. Nikikwambia leo sina hata hela dagaa, usininyanyapae ukasema ah, wewe mbona msanii una hela. Hapana, tuna maisha magumu, kazi nyingi tunazozifanya hizi za mitaani jamani, hazina hela, hazina. Mengine siwezi kuongea, maana inaonekana kama vile nawasema watu.
Mzee Msisili, asante kwa muda wako, nashukuru sana kwa muda ambao umenipa hapa, nimeongea na wewe. Mungu akubariki, akupe maisha marefu. Kipi cha kumalizia haswa?
Kwa watu ambao wanakutazama hapa kupitia DTV, nadhani hapa kuna watoto wako, kuna wasanii wenzako wanakutazama hapa, kuna viongozi mbalimbali wanakutazama hapa. Unawaambia nini haswa cha mwisho ambacho kinaweza kuwa kwao kikawa ni kitu kizuri haswa, kikawa faida pia katika maisha yao?
Asante. Kwanza naanza kwa wasanii wenzangu. Wasanii wenzangu, tuwe na nidhamu ya sanaa. Tufanye sanaa kama kazi yetu. Tusiwanyanyase watu mtaani, tusiharibu mali za watu mtaani, tusivunje ndoa za watu mtaani kwa kupitia sanaa. Tuwe na nidhamu, tufanye kazi ya sanaa. Wasanii wenzangu, hapo hapo nataka nimalizie, tuwe wabunifu katika sanaa zetu, tuwape radha, tuwaburudishe, tuishe watazamaji wetu. Tujitahidi basi kuangalia hata sinema za wenzetu wanavyocheza, basi sisi tucheze mara mbili yake ili tuinue sanaa yetu katika Tanzania hii. Hilo kwa upande wa wasanii. Nidhamu ichukue nafasi yake. Tusiwadharau watu, tusiwatukane viongozi wetu wa sanaa, tuwe nao sambamba, tufanye kazi ya sanaa. Lakini kuhusu viongozi wetu wa nchi, kwanza nampongeza sana Mama Samia. Mama Samia kazi anayefanya mara mbili ya mwanamume. Sidhani, sitaki kukufuru, lakini yule naona nafsi ile ilikuwa ya kiume, ila mwili wake wa kike. Anaiongoza nchi hii kwa uweledi mkubwa, anasemwa sana, anavumilia, anatukanwa kwenye mitandao, lakini mama yule kavumilia, anaongoza nchi. Hongera sana mamangu. Lakini wale wanaomsaidia wasiatumie madaraka yao kwa faida ya familia zao na wao wenyewe. Wafanye kazi waliotumwa na Mama Samia. Wamsaidie kazi yule mama, maana 2025 bado tunamtaka. Tufanye kazi viongozi. Fanyeni kazi viongozi, mtangulizeni Mungu mbele. Lakini ningependa kuiambia jamii, jamii yetu hata tukikosea tukosoe. Jamani, sinema mnazocheza mbovu, rekebisheni hili. Vyombo siku hizi vya habari vingi, mitandao nini, wasituogope, watukosoe, maana bila kukosolewa hatujengi. Mimi nasema sina mengi. Asante sana bwana kwa kunitembelea nyumbani kwangu. Karibu tena, yasiishie hapo, tuongee mengi sana. Na mimi nimefurahi kwa siku ya leo. Karibu sana, asante sana.
Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na mzee wangu hapa. Nadhani tumeongea mambo mengi sana, tumejifunza mengi kutoka kwake, tumeijua sanaa, tumejua nini ambacho kinatakiwa kwenye sanaa. Kikubwa hachosema tuiheshimu sanaa. Ukiheshimu sanaa na yenyewe pia itakuheshimu. Kingine pia amempa hongera rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya haswa hasa katika upande wa sanaa. Pia tumeona kazi kubwa ambayo ameifanya haswa kwa wasanii wetu wa Tanzania. Mungu ambariki, ampe maisha marefu. 2025 tumpe tena nchi yetu aweze kuongoza. Lakini pia umewasii wale ambao viongozi ambao wako nyuma kwa Mama Samia wamkumbuke sana Mungu, waongoze madaraka yao kihaki, wasiongoze kwa kufata familia yao. Mungu awabariki na waongoze zaidi kabisa. Na washukuru kwa wale watazamaji ambao walikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa pa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka kwenye Instagram, unaweza kunipata kama Fabian Kisaka.